Mita 100 ndio unaelewa, ni C20, utapata idadi ya simenti unazotumia. Kama ni C10 utazidisha mara 4, utapata idadi ya simenti unazotumia. Ni basically kwenye majamvi ya nyumbani and whatever tunatumia. Tunaenda pamoja. Nani hajaelewa wapi? Tumefanya msingi tu, tumechimba msingi, tukatafuta, tukafanya volume ya concrete say blinding, tukagundua kwa hizi mita 3 kwa 3, mita 3 kwa 3 ni hapa. Kwa hiyo mfuko mmoja unaweza ukafanya kazi na ukabaki, kama ni kwa ajili ya ile cover ya kufuta vumbi ili tuweze kuendelea na ujenzi. Maana ukichimba msingi unaanza unafuta kwanza vumbi, tunahitaji concrete cover au blinding, yani inaendelea. Tunaelewana jamani? Si kama kuna mahali tumeenda speed au tume
Ukiongeza simenti au
Hizi crushing value zinapimwa kwa cubes. Unavyoona hapa for 28 days. Maana yake ni kwamba umetengeneza concrete yako, ukaweka simenti, kokoto na mchanga, ukaimimina, ukaiandaa vizuri, ingawa kuna factors zingine za maji na nini, lakini huwa ukichukua kuna test tunaita test. Ukishamaliza tu kikauka, unaitoa unaiweka kwenye maji, unaisoak for 28 days.
Zinaachia tu zenyewe.
Sasa ukipunguza maji, ukipunguza sementi, maana yake huwezi kuachieve. Hata ungefanya curing for 60 days. Lakini kama tukifanya curing for 20 days badala ya 28, unategemea strength labda inaweza ikawa 17, 16.
Itakuwa ilikuwa imeshalegea sana. Itakuwa ilikuwa
Maana yake when it reach to 28 days lazima ifike maximum, ifike minimum. Ikawa ukiongeza itapitiliza.
imeshalegea sana.
Pitiliza wewe unapata tu hasara, lakini unakuwa more safe.
Bado mia.
Unaweza ukawa na strength, ndio maana hii ni minimum. Kwa hiyo kuna inayoendelea mpaka 21, 22, 23, 24. Na ukienda kuipima more than 28 days lazima ukute imeongezeka kwenye the effect when you add au you remove.
Ah, ndio maana kitundu.
Hicho kina siku mimi nilikificha kule hivi.
Okay.
Isionekane.
Haya.
Tunafahamu namna ya kupima, kufanya measurement ya ambapo tunapima urefu, tepu inapimwaje? Tumekuja na tepu hapa, kuna sentimita, kuna mita. Maana kwa mfano kama hii, this is tape measure, si ndio? Ziko za aina tofauti tofauti. Nikiweka hivi sijui mnaona, kuna wengine tunaona wote huko. This is hapa kuna zero hapa. This is 0, 1, 2, 3, 4, and these dimensions are in inches. Lakini hizi za chini ziko kwa sentimita. Sawa jamani? Ukija ikifika sentimita 30 hapa kuna futi moja, 1 feet. Ndio maana unasikia mafundi wanasema futi moja, wanamaanisha hichi kitu. Ikija kwenye 60 utakuta kuna futi 2. Ikija kwenye 90 utakuta kuna futi 3. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukifuatilia hii utagundua futi moja ni sentimita 30. Ukifika kwenye futi 3 maana yake ni sentimita 90. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya 0.6 mita maana yake ni tunazungumzia habari ya sentimita 60. Sasa kwa sababu hizi tuna convert zote kwenye unit moja, ndio maana inakuwa 0, kwa sababu 1 meter is equal to 100 cm. Kwa hiyo tukisema 0.6 maana yake ni 60 cm.
is equal to 0.6 of a meter. Ukizungumza habari ya 30 centimeter is equal to 0.3 of a meter. So tunaenda pamoja. Kwa hiyo unapozungumza habari ya mita moja maana yake ni 100 centimeter. Mita moja kuna 0 iko hapa imefungwa hapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, zinaenda mpaka zinafika 60, zinafika 100, inategemea na tape sasa ina urefu gani. Kwa hiyo unaweza ukapima hata wewe mwenyewe ukajifunza kuangalia, lakini hizi zingine za juu ni inches, hizi za chini, hizi nyekundu kila mahali kwenye futi utaona kuna futi 2 imeandikwa hapa, futi 3. Kwa hiyo ukimsikia fundi akisema hii ina futi 1, maana yake anazungumzia sentimita 30, sababu 1 foot, 1 feet 30 centimeter ambayo is equal to 0.3 meter. Na basically huwezi kuestimate project kama huwezi kujua unit, kwa sababu dimensions kubwa mbili ambazo zinatumika kwenye estimation ya cost ni either meter cubic kwa maana ya material au kilogram kwa maana ya vitu vyenye mass. Mass maana yake kuna matter huko ndani. Matter sio unafahamu ni ambayo ina occupy space. Kwa hiyo unapopima in terms of mass maana yake unapata kilogram. Kama unaenda kwenye nondo ndo utakuta kuna tani huko mbele lakini imezaliwa na kilogram. Si ndio? Kuna gramu huko ambayo kutokana na hiyo. Kwa hiyo ukikuta kuna mita cubic imezaliwa na mita na sentimita. Hizo unit mbili ndo basic SI unit ambazo tunatumia kwenye cost estimate ya material kabla ya kwenda kwenye fedha. Kwa hiyo cost estimate ya material kutoka kwenye unit ndo unaenda kupata output ya fedha. Kwa hiyo bila kujua estimate ya material huwezi kupata cost. Sisi tunaelewana? And you can't get the cost without knowing the unit of material, the quantity. Quantity can be measured by unit. Hiyo unit either cubic meter, kilogram in terms of ton or whatever. Kwa hiyo zikiwa nondo nyingi huwezi kusema nina kilo 1000 za nondo, unasema nina tani moja ya nondo. Ikiwa una huwezi kusema nina mita za ujazo 1000, ndio? Kwa hiyo huko kwenye mita za ujazo panazaliwa na mita, na sentimita na milimita na whatever, lakini zote hizo ni unit za length. Kwa hiyo length ukimultiply by height mara width ndo unaenda unakutana na volume. Volume kwa SI unit yake ni mita cubic au centimeter cubic au millimeter cubic au lita pengine, lakini basically ni unit za length. In terms of hivyo vitu vingine kama nilivyosema, kwa mfano mass hizo ni kilogram. Nasema nina kilo 30,000 za nondo, manake nina tani 30, sababu 1 ton is equal to 1000 kilogram, si ndio? Ni rahisi kuestimate cost ya nondo. Ninahitaji nondo kiasi gani? Nahitaji nondo tani ngapi? Tunaenda pamoja eh? Kwa hiyo ukishajua hizo unit ni rahisi kudevelop cost, kwa sababu kila unit ina cost yake. Sasa ukienda dukani kule utambua nondo, tani moja ni milioni 1. Kwa hiyo utajua tani moja ni kilo 1000. Ukinunua kokoto kwa wale wanauza kwa crusher kule, watakwambia tunauza cubic mita moja shilingi 50,000. Sasa bila kujua cubic mita imezaliwaje, huwezi kujua. Cubic mita inapimwaje? Urefu mara upana mara kina. Urefu unapimwaje? Unaanza kusoma tepu yako. Ah, kumbe cubic mita ni 1 meter. 1 meter length times width 1 meter then times height 1 meter. Napata 1 meter cubic. Nikiambiwa okay, we aggregate I need 4 cubic meter. Manake ni cubic meter is how much? Labda 50,000 kwa cubic meter moja. Kwa nitakuwa nimeshajua nahitaji cubic meter 4, 50,000 times 4. Then nitapata nahitaji gharama ya kokoto ni kiasi fulani. Sisi tunaelewana? Nikijua nahitaji nondo kilo 2,000 pale wanauza, ukienda dukani wazungumzii kilo, wanazungumza tani. Na tani moja milioni 1. I need 2 tons. Kwa nahitaji Na najua milioni 2 ndio cost ya nondo. Yaani utakuwa umeshajua at least unaelekea kwenye direction gani. Unaelewana? Anyone ambaye hajaelewa au yeah.
Mchungaji, I'm thinking construction tunazofanya za kwetu mara nyingi tunaenda na nipe nondo tatu nne, unachukua unapiga.
Yeah, tutafika huko ambapo tutajua nondo moja kwa mfano ina kilo ngapi. Ndio maana nikwambia msingi ni kilogram. Ukishajua ina kilo ngapi, then unaweza ukaconvert unavyotaka. Utajua milimita 12 moja, ah, kumbe nikinunua nondo moja milimita 12, then najua kumbe hii nondo ina kilo fulani. Na construction tunazofanya pia unaweza ukaambiwa nahitaji pisi mia pisi 94 za milimita 12. Fundi anakwambia nahitaji pisi 94 za milimita 12. Sasa bila wewe kujua, kwa hiyo pisi 94 ndio tani moja, ndio kilo 1000 za hiyo milimita 12. Kwa hiyo ukienda dukani unaenda kumwambia, "Hebu nipe pisi 94," utapigwa bei za kutosha. Lakini ukienda kununua tani moja utanunua kwa bei ya rahisi. Si umeelewa? Kwa sababu tani moja ya milimita 12 na nondo 94. Lakini fundi akwambia nahitaji nondo 100, utaenda kumwambia dukani nahitaji pisi 100, watakuchaji kwa bei kubwa. Lakini ukienda nahitaji tani moja, utanunua kwa bei nzuri. Kwa sababu kumbe tani moja ina pisi labda 90 na 94. Sijui tunaelewana eh? Nadhani umepata concept yangu.
Experience kwa sababu nakumbuka kapuli pamoja na kadogo tu.
Ndio.
Mimi nilichotaka kufahamu kwamba hii nyumba labda urefu labda ni mita 4, natengeneza labda chumba kimoja mita 4 kwa mita 4. Kwamba okay, hapa natakiwa labda niweke lenta. Nachokifanya nataka nijue urefu tu wa nondo. Kwamba kumbe nondo moja nikiipiga inaweza ikaenda ikaishia kati. Kwa na calculate, nachukua nondo nyingine. Okay, nitahitaji nondo tatu, nitajua idadi ya nondo ambazo
Sasa bado tunarudi kule kule kwenye mita, kwenye unit zetu za mita. Msingi huko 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 kwenye length. Kwa sababu nondo moja ina mita 12 urefu. Wengine wanakwambia nondo moja ina futi mita 12 ni futi 20 eh? Futi 40, futi 40. Mafundi wanasemaga futi 40. Kwa hiyo kama ukijua nondo moja ina mita 12, wewe umejua kwamba mimi nani yangu mita 4 kwa 4. Sasa unasema mita 4, si ndio? 4 meter obvious, na huku itakuwa 4 meters, ndio? Huku labda kuna mita 3 labda na huku 3. Maana yake kama nondo moja ina mita 12, hapo unaona kabisa kama lenta yako inakaa nondo nne zinaingia nne moja kwa moja. Kwa sababu si 12 gawanya kwa nne. Maana yake kama kuna mita 12, maana yake unaona kabisa hapa kuna mita 4. Kwa hiyo nondo yako nzima bado unaweza ukaikata vipande vinne zikaenea. Kwa hiyo hapo itaingia nondo moja tu ambayo utapata vipande vinne, vitatu, si vitatu? Kwa hiyo utagundua umepeleka kipande kimoja cha mita 4 na huku utagundua umepeleka kipande kimoja cha mita 4. Kwa huku utakuwa na nondo moja, huku utakuwa na nondo moja, lakini umepeleka kipande kimoja kimoja. Huku utapata vipande vinne kamili, na huku utapata vipande vinne kamili. Kwa hiyo huku itaingia nondo moja, huku itaingia moja. Hapa iliingia moja lakini ilibaki moja. Hapa iliingia moja ikabaki moja. Then you add hiyo nondo moja, utapata kipande alafu utapata waste ambayo itabaki haina kazi. Sijui tumeelewana? Umeelewa vizuri hapa? Kwa utagundua kumbe hapa nahitaji nondo moja, mbili, tatu, nne. Hapa nilikosa nondo moja, ilibaki kipande, kwa hiyo nondo tano.
Engineer au ni
Yaani kabla hata ya kumpa engineer, lakini lazima na wewe uwe una ile magnitude, tunasema rough estimate ya kitu unachokifanya.
Sasa mimi kama sina knowledge ya hilo.
Sasa kama una knowledge ndio changamoto kidogo.
Na inakuwaje kama nimekupangia wewe cost na kile kitu kwa hiyo unafanya estimation ya ile project nzima au stage by stage?
Sasa unaweza ukaamua mwenyewe ukafanya kwa step kutokana na magnitude yake. Lakini pia unaweza ukafanya overview ukajua Kumbe kumaliza hii sasa hapo unajua muda wetu mdogo, lakini tumefanya kitu kimoja tu cha excavation labda na zege tukaishia huko huko chini, hata hatujapandisha tofali. Lakini unaweza ukaenda na breakdown zako ukafanya cost ya chumba kizima, ukajua mpaka bati kwamba nikimaliza nahitaji milioni 7, then nina contingency yangu, then ukastart.
Nime estimate kwenye stage fulani shilingi fulani nitakupa engineer. What if ukamaliza ile kazi ile cost haijatosha? Unakuja kumwambia
Ah, sasa hapo either kuna mistake kwenye estimation, ingawa kwa kweli ndio maana ya estimate sometimes haiwezi kuwa actual. Unaweza ukaestimate kwenye paper, then ukifika site mambo yamebadilika, kutakuwa kuna factors za kukufanya kuna vitu vingine vinaongezeka ambavyo havikuwa planned na nini na vitu kama hivyo.
kwenye estimation.
Unaweza ukafanya estimate kwenye makaratasi, ukafika site ukagundua maji hayapo kabisa, unatakiwa uyatoe huko mbali huko, ambao maji ni cost na uku include kwenye cost, ndio unarudi kwenye zile subsidiary cost ambazo unforeseen. Ulikuwa unategemea maji kutoka source fulani, ghafla hayapo.
Sasa hii ni cost estimation hazihusishwi na engineer.
Na sasa hizi tunajifunza kwa sababu tuko kwenye hayo maisha. Tuishi kwenye hayo maisha, lakini basically ukamtafuta mtaalamu akakusaidia kama unaona ni shida kufanya hivyo, lakini kimsingi inasaidia hata kupata rough idea ya kitu unachokifanya usipigwe.
Excuse me. Fikiri kwamba umeenda kununua nondo kwa piece na kumbe ulipaswa kununua kwa tani.
Kwa piece ya Kwa tani.
Sasa najiuliza yule fundi ambaye amepigia price ya piece anapata faida kwa nini asikuambie tani kwa
Ni kwa sababu hajui.
Okay.
Ni kwa sababu hajui. Kwa sababu kama angekuwa anajua angeweza kuambia, ah, nimekupigia mahesabu, naona hapa unahitaji nondo za milimita 12 pisi 94 au pisi 93 kwa mfano, lakini akakwambia hii ni sawasawa na tani moja. Kwa hiyo wewe ungeenda direct dukani kwenda kununua tani moja, usingenunua pisi hizi, sababu naamini hao ukinunua kwa pisi unanunua kwa rejareja. Kwa hiyo nondo ya milimita 12 ambayo unauziwa shilingi 22,000 pengine inaweza kuwa shilingi 16,000 au 17,000. Kwa hiyo utakuta kuna saving kubwa, unarudi kule kule kwenye cost estimate, unakuwa una maximize cost kwenye gharama ambazo ungeweza kuziepuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua units, ni muhimu sana kufahamu units
Nafikiri nafasi
kidogo. Next time labda tukipata nafasi tutaenda zaidi mbali zaidi na kuona vitu vingine. Mwisho wa siku tutamaliza tutajenga wote. Asanteni sana.
Tupigie makofi engineer. Thank you. Thank you very much, Engineer Kefas, for the brief about engineering cost estimate, is it? So that is the basic, isn't it? That is for construction. That is how they look at the project. You have to estimate, you have to compute, you have to determine. And for orphanage project, you will have to look at different costs, is it? How do you feed those orphans together? How do you feed those orphans? How much they will be able to eat per day, and how many kilograms of rice you will buy. So it's almost the same, but you are changing it from construction, now you go into food, is it? So you use again kilograms, you will have to go to the market and identify the price. And when you know the price of rice is how much, you can easily examine the cost. But in terms of cost, we appreciate very much, engineer, you have given us an oversight that we have to determine in terms of units, quantity, rates, amount, is it? Quantity, rates, and amount. I think we have already said this, but this is from the engineering projects under force account. That is how you will look at things. So it is very important You examine it very carefully. We will have to invite him next time again. He will come on a specific area and he will get deeper with you so that if you have any other questions, you can get prepared yourself, is it? Yeah. Any other comments based on the lecture? The lecture is okay because it adds value from what we have been discussing, is it? Now, if we have some more time, then we can request, because we have a good number of engineers in the class. We have a good number of engineers in the class. So anything that you feel like you should have is a registered engineer, is certified by Engineering Registration Board. So he's allowed to carry out any consultant's assignment. So if you have anything that you think for your benefits, for yourself, you can contact him, and he's working right here at the Institute of Accountants. Anytime you can pop in. Maybe you can leave your contact number. They can contact you. You can tell them your telephone number. What is your telephone number?
You can, my number is 0757001568. My email is wkefas@gmail.com.
Okay, so it is understood. Now, based on the today lecture, next week we shall be doing our test, okay? Next week we shall be doing our test. It's okay? You said? It's not okay, why? Why it's not okay? We are getting closer to the end of semester, is it? You said? No, not yet. And actually, there are more lecture I will give you online today. More video coming up online, so you will listen by yourself. So we are almost covering everything. So you will have, you need to listen while you are driving, is it? Listen while you are driving. This is where we want to go. Listen while you drive. So I know you need to keep track, chairperson. You need to remind them what type of lecture we have been lecturing online. Some of you might be forgetting because they are too busy. So you might forget yourself, is it? Just to remind, every person must make sure gets those videos and listen by yourself. But again, next week we shall be having our test for both subjects, okay? Both subjects, meaning that when are we closing our class? Mmeshafanya test? Mmeshafanya test? Bado? Bado hamjafanya? Ah, mnaanza next week. Ah, so ni nyingi sana. So mnataka mimi ni carry forward? You okay, you carry me forward. If you are carry me forward. So we do after next week, okay? Yes. We do after next week. You carry me forward. Now I have also assignments. I have assignment for groups and for individuals. 2 assignments. So you will have bad weekend again. Isaiah, you are looking at me.
Tuko tunashughulikia maendeleo.
I'm giving you for more assignments for monitoring and evaluation. So you will have these ones, 3 assignments you will do. But you know my assignments are very practical, so it will require you to go to the field and do it. Actually, you have to do it by yourself, okay? But this under force account, again, we will allow him to come for next time to talk about estimation, because it also gives you the base to estimate for other areas, is it? You should also refer the lecture that I've given to you, the general lecture I said for estimation, is it? For cost estimation is the same. But specifically this one focus on construction. So if it is focusing for construction, we have an engineer who has given us an insight for engineering estimates, okay?
How do you go about engineering estimates? He has told you about that. For that way, I will give you assignment this evening, so you can have your good time and the bad time, is it? To wait for those. And I will have some more video, chairperson, coming to you today, or 4 videos coming. So you will listen while you are driving, is it? Yes. May I say I wish you the best. We enjoy again next week, is it? All right. Thank you very much.